Kenya wachezaji saba kila upande ilirejea nchini Jumatatu usiku kutoka Cape Town, Afrika Kusini, ikiongozwa na kocha wake Sammy Simiyu. Kenya ilipoteza mechi mbili kwenye michuano ya makundi katika mechi za mashindano ya Cape Town Sevens zilizochezwa wikendi iliyopita na hivyo kushuka kwenye Challenge Trophy ambapo ilazwa na timu ya Samoa alama 19 kwa 17. Timu ya Shujaa ilizoa alama 3 pekee kwenye mashindano hayo ya Cape Town Sevens na kufikisha jumla ya alama 13 huku timu hiyo ikiorodheshwa 11.
Because this was our first and second test in the RB, so we had to know where we are as a team. And we had some humbling defeats as well and some good wins. So from that, I think going forth, we are going to have a good training session so that we know what to practice for in the next coming legs.
For us, the biggest task now is how do we bring it in together as a team so that we can get the results that we want. I think as a team, we failed a bit to get the results. We had an opportunity to contest the main cup, and unfortunately, we did not meet the standards. But so we go back to training and trying to pick it up again, look at areas that we need to improve on, and hopefully we can have a good shot at the main cup in the next tournament.
I don't think there's any need for panic. The team is well prepared, it's well coached, and we should be good coming. I mean, we have another 4 or 5 weeks of preparation before we travel to New Zealand end of January. So we're expecting a much better performance.
Naam, kwingineko ni kwamba Alex Mutiso alitoa ubabe katika mbio za Thange Cross Country zilizodhaminiwa na kampuni ya Pipeline. Alitoa ubabe kwa muda wa dakika 24 sekunde 57.02. Upande wa wanawake mbio hizo zilitwaliwa na Winfred Mbithe kwa muda wa dakika 20 sekunde 53.05. Hizi zikiwa ni mbio za kilomita 8, na idadi kubwa ya mashabiki walijitokeza katika mbio hizo ambazo dhamira yake pia ni kutafuta talanta chipuka.
Haya basi, mshindi wetu ndio.
Nataka ku prepare for cross country champions.
Chief Mutungi, ile timu inaitwa Red Cross ndio tunaitaka kitambo hao wakuje.
Ndio nilisikia furaha sana kwa sababu niko na wiki moja tangu nikuje. Nikaonelea ni vizuri nikuje for the first time cross country, ndio nianze kuvuta hewa ya Kenya, ndio nione kama nita prepare for other cross country meetings.
Kitambo hao wakuje, imeenda kama imeenda dua, mko tayari tuingie dua. Sisi ni wenyeji, tuendelee. Sio Red Cross yoyo.
Matayarisho yenye nangojea ni ya Commonwealth mwezi wa 3, na naomba Mungu aniongoze niingie timu ya kwenda ng'ambo ya Commonwealth.
Wakimbiaji wa Ukambani tumekuwa wazuri, hatujakuwa na issue yoyote kama hiyo, na pia naendelea na kuwaonya wasijaribu kujihusisha na madawa kwa njia yoyote ile.
Natabasamu naye kuna mwanariadha hapo Kipusa asema kwamba haja yake kwenda ng'ambo, hivyo basi huenda dhamira si kushinda ama kushiriki, lakini kwenda ng'ambo. Kwa hivyo yeye hata akienda ng'ambo kama mtalii ni sawa. Naam, kwingineko ni kwamba timu ya kandanda ya Borussia imefuzu raundi ijayo katika dimba la Kothbiro baada ya kuilaza timu ya Sinema FC mabao 2-0 kwenye mechi ya makundi iliyochezwa leo katika uwanja wa Ziwani. Mchezaji James Mandela aliipa Borussia FC uongozi dakika chache baada ya mechi kung'oa nanga, kisha Gideon Abucheri akaongeza bao la pili katika kipindi cha lala salama.
Okay, tulipokuja kwa hii game tulikuwa tunajua kwanza lazima Tuweze kupata ushindi ili tuweze kufuzu kwa raundi hiyo ambayo inafuata. Na nafurahia kwamba wachezaji ambao waliweza kuanza mechi walianza kwa uzuri kabisa, na nafikiri hiyo ndio imefanya kwa hiyo kuanza kwao ndio imefanya kwamba tuweza kupata ushindi wa mabao 2, na narudishia heko sana kwao.
Game imekuwa game poa, at least input ya wachezaji nimefurahia, imekuwa ni poa sana, isipokuwa tu opponents wamekuwa well on top of us, lakini imekuwa ni game poa.